Tumeona hapa, na mimi nikiwa ni mwenyeji nimekuja hapa mara nyingi kwa nyakati zote, usiku, mchana, asubuhi, nimekuwa nikija hapa. Tumeona pia tuna vijana ambao wapo kwenye maeneo haya hawafanyi biashara zile ambazo tulizozikusudia. Na mfano mzuri tumeona hapa muda sio mrefu, kuna wenzetu wapo kwenye maeneo haya hawafanyi biashara zile ambazo zinakubalika kwenye macho ya sheria, zinakubalika kwenye mila na desturi zetu sisi wa Tanzania, na zinazokubalika pia kwenye macho ya Mungu. Kuna watu hapa kazi yao ni utumiaji wa kilevi, hususan bangi. Bangi wako vijana wengi kwenye maeneo haya wameendelea kutumia hapa. Na nichukue fursa hii pia kushukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi. Wamefanya hapa operation kadha wa kadha kwa ajili ya kupambana na wanaotumia bangi na madawa mengine ya kulevya. Tumekuta wako hapa. Lakini pia tuko hapa na vijana ambao hawana shughuli yoyote anayoifanya. Yuko hapa tu anazurura, hana kitu anachouza, sio beach boy, sio kitu kingine chochote kile anachofanya. Wako hapo. Na haya mambo sasa ndiyo yanapoteza taswira mzuri na heshima na mapato zaidi ya eneo letu la Coco Beach. Ndiyo maana serikali kupitia manispaa yetu ya Kinondoni katika nyakati tofauti tofauti tumeona tuje na mpango mahususi kadiri tunapopata fedha ya kuboresha eneo hili, na hii inafanywa na manispaa, lakini pia na kushirikiana na wadau mbalimbali kutegemea na mradi wenyewe. Na awamu ya kwanza sote tutakuwa na mashahidi kama ambavyo imeelezwa mwanzoni, hapakuwa na vibanda hivi, lakini miaka ya 20, 20, 21 tumeweza kujenga hapa vibanda hivi vizuri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na kwa kweli vikabadilisha muonekano, lakini pia na kuvuta watu wengi kuja kufanya biashara. Lakini tumeona tumefanya hii, sasa hivi hali ikoje? Kama ambavyo tumeona tuna vyoo tumejenga hapa vya kisasa, lakini watu wamejenga na vyoo vingine, lakini hali ya mazingira ndiyo hiyo, na uchafuzi wa mazingira umeendelea, mmomonyoko wa udongo umeendelea. Ndio manispaa imekuja na mpango mzuri wa kusema tuweke pavement. Tuweke pavement hapa ili sasa kila mtu anayetoka mbali, na uzuri tunaona wageni wako hapa wamekuja, wageni waje wengi zaidi kutembelea, na hii Coco Beach inafahamika dunia nzima. Kwa hiyo tupatengeneze hapa pawe na pavement, pawe na vibanda vizuri vyenye hadhi na heshima ya watu kubadilishia nguo, wa kila mtu, wa kila hadhi, wala sio vya namna hii. Lakini tuweke hapa pia mifumo ya kisasa inayotusaidia kufanya biashara zetu vizuri, kama wifi, mitandao hapa ya internet tuiweke hapa, tufunge hapa na taa za umeme na taa hapa, ili tufanye biashara nyakati za mchana, tufanye biashara nyakati za usiku, muda wote tuweze kupata biashara, tuweze kuuza bidhaa zetu mbalimbali. Huo ndio mpango wa manispaa. Na katika namna yoyote ile niwahakikishie ndugu zangu nyinyi ambao tumejumuika hapa wote, tulibadilisha haya mabanda. Je, tuliuza? Hapakuuzwa, ni wafanyabiashara walirudi. Tumeweka pavement pale, pameuzwa? Hapajauzwa. Kwa hiyo hata haya sasa hivi yanayotaka kuja kufanyika kwenye wingi hii ya Coco Beach B ni mwendelezo wa uboreshaji wa hapa. Kwa hiyo hofu ya kwamba pengine hapa pameuzwa, amepatikana bilionea wa kuja kuweka hapa, mimi niwahakikishie hakuna bilionea. Kama ni bilionea basi ni Dr. Samia na serikali yake kwa ujumla. Kama ni bilionea ni mkurugenzi wa manispaa, ni mstahiki meya, ndio wanaotafuta fedha za kuja kufanya maboresho hapa kama haya maboresho mengine. Kwa hiyo asiwadanganye mtu kwamba hapa ametokea tajiri mmoja likubwa, ametokea hapa bilionea mmoja mkubwa anayetaka kuwanyanyasa wananchi wa kawaida wanaojitafutiza kipato, wa kiume, wa kike na wengine wote kwenye eneo hili. Hiyo ni kauli ambayo ni wapotoshaji kwenye maeneo haya. Tuwahakikishie maendeleo yote yatakayokuja, lengo lake ni kuboresha mazingira mazuri ya kibiashara kwenye eneo hili, tutunze mazingira, na hasa la tatu ni kuhakikisha kutanua wigo wa fursa na kuleta watu wengi zaidi, na hivyo tuongeze kipato. Kwa hiyo wale wafanyabiashara walioko hapa Watakuwa accommodated, watahuishwa kwenye huo mradi, kwenye haya maboresho, kama ambavyo maboresho mengine yamefanyika huko. Na sisi kama wilaya tutaendelea kuwashirikisha wafanyabiashara wa hapa kwenye hatua kwa hatua. Kama ni michoro, kama ni akina nani watakaoathirika, tutawaambia. Kama ni ushirikiano unatakiwa namna gani, kama ni kupisha ni kwa kipindi gani, na tunapisha na tunarudi namna gani. Kwa hiyo tusipotoshwe na tusikubali sisi kuingia kwenye mtego huu wa kutaka kutofautiana na serikali yenu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan kwa manispaa yetu ya Kinondoni. Tuendelee kuonyesha ushirikiano. Na mimi nitoe wito, wafanyabiashara wa eneo hii yote hii tunafahamiana vizuri kabisa na tuna kumbukumbu za kila mfanyabiashara wa hapa kwa kila aina ya shughuli. Uwe bochiboi tunakufahamu kwa majina na orodha zenu tupo, na tulisajili kikundi hapa. Wenye vibanda tunawafahamu na wanaofanya shughuli kwenye vibanda tunawafahamu. Mimi nitoe wito, cha kwanza tuendelee kuimarisha usafi kwenye eneo letu hili. Cha pili, tusikubali uhuni usifanyike hapa, ambayo sio mfanyabiashara kwenye eneo hili tusimpe nafasi ya kuja kuharibu taswira na shughuli mzuri sisi tunayoifanya. Tunatamani hapa wageni wengi waje hapa, lakini tukiruhusu wazurulaji, badala mtu aje kufanya biashara, kazi yake yeye anakuja hapa kupigia bomu, kuomba. Hii sio sehemu ya kuja kuombea. Wewe njoo hapa na juisi yako, njoo na kitu fulani hapa, ukae hapa, display, uza upate hela, lakini sio kutembea unamuona mgeni yuko hapa, basi unaenda unaanza kumgongea. Tumeona hapa vijana hata juzi kuna wageni walikuja hapa, watoto wadogo na wengine watu wazima. Tunajua tuko maeneo haya ni maeneo ya kibiashara, ningetamani hapa, lakini tukaweka utaratibu mzuri wawepo hapo. Lakini kuna vijana yani hawafanyi biashara, kazi yao sasa ni kudokoa dokoa, lakini pia na kuanza kuwagubuzi wateja na watu mbalimbali wanaokuja hapa. Kwa hiyo wafanyabiashara wa eneo hili tusikubali wahuni waingie hapa. Tusikubali wahuni wasiteke shughuli na biashara na ustawi wa Coco Beach. Mkiacha hivyo pataharibika. Na sisi serikali ngazi ya wilaya hatutakubali uhuni uendelee hapa. Hatutakubali. Iwe ni uchafuzi wa mazingira, iwe zile shughuli zinazotweza utu, heshima, mila, desturi na kuondoa hofu ya Mungu, hatutaruhusu hapa. Hatutakubali. Kwa sababu tunajua huu ni urithi tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lazima sisi leo tuutumie, lakini lazima tuhakikishe urithi huu tunauacha kwa vizazi vingi vijavyo. Kwa hali hii iliyoko sasa hivi, urithi huu tunaumaliza sisi tulioko hapa. Hatutaki kuurithisha kwa wengine, lakini kwa serikali hii tutahakikisha tunautumia vizuri na tutauacha kwa wengine waje wautumie, na hatutakubali muhuni mtu yeyote atuharibie sifa mzuri ya hii Coco Beach. Kwa hiyo niwaombe tushirikiane na serikali, taarifa tutawapa mara kwa mara na mipango hiyo yote itakayowahusisha na yenye lengo kubwa la kuwanufaisha wafanyabiashara wa hapa, tuhakikishe tunashirikiana na hakuna lengo baya hata kidogo. Mimi niwashukuru na niwape kongole wale wote ambao kwanza wanafuatilia programu mbalimbali za kiserikali na wanazitikia, na wapo ambao ni chachu ya maendeleo hapa, na hata haya mambo mengi yanayofanyika hapa ni ushauri pia ni wafanyabiashara wa hapa. Wapo ambao ni wazuri sana na ni wengi, na wanaoharibu sifa ya hapa sio wengi, ni wachache. Sasa kwa nini wachache watushinde? Tusikubali. Kwa hiyo mimi pia napokea, tunakaribisha ushauri, tunakaribisha maoni kutoka kwa wakazi wa hapa, kwa sababu ni jukumu letu sisi sote. Serikali kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, pamoja na wafanyabiashara wa kweli wa eneo hili, kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunatunza heshima ya hapa, tunahakikisha kwa pamoja biashara hapa zinafanyika vizuri. Sio jambo la mtu mmoja, sio serikali tu. Wewe unayekuwepo hapa ukiona mwenzako anatupa taka ovyo, kuwa mkali, usimwache. Mwenzako anafanya mambo ya kihuni, kuwa mkali, usimwache. Ndio hapa pataendelea kufanya hivi. Lakini tumeruhusu wahuni na nini vifanyike hapa, tunajiangamiza wenyewe. Tusikubali kujiangamiza wenyewe. Kwa mimi niombe tuendelee kushirikiana.
Na tutarudi hapa mara kwa mara. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.